Karibu katika mwendelezo wa makala inayoelezea vita ya Israel pamoja na Mashariki ya Kati kwa mataifa inayoizunguka taifa hilo takatifu. Leo tutaangazia taifa la Israel dhidi ya taifa la Lebanon. Taifa la Lebanoni ni moja kati ya mataifa yenye historia kubwa katika ulimwengu, kati ya taifa la Israel, taifa takatifu, na taifa la Lebanon. Na kumekuwa na ukinzani mkubwa kati ya mataifa haya na kumekuwa na changamoto mbalimbali zikiendelea pamoja na mapigano. Hii ni miaka dahari sasa imepita toka mataifa haya mawili yawe na upinzani mkubwa wa kihistoria, historia yao ikianzia katika Biblia Takatifu. Kwa sasa waziri mkuu wa taifa la Israel, jemedari wa vita Benjamin Netanyahu, alitangaza kwamba vita baina ya maadui zao itakuwa kubwa na yenye nguvu na yenye maumivu makali kwa maadui zao.
And on its other parts? Of course not. The axis of terror stands together. But countries who supposedly oppose us terror call for an arms embargo on Israel. What a disgrace.
Netanyahu alitoa ujumbe pia kwa Emmanuel Macron, rais wa taifa la Ufaransa, akisema ya kwamba Israeli itashinda vita ama kwa kuungwa au bila uungwaji mkono na mataifa hayo jirani, akiisemea Ufaransa.
But let me tell you this. Israel will win with or without their support. But their shame will continue long after the war is over. When defending ourselves against these partners, Israel is defending civilization against those who seek to impose a dark age of fanaticism on all of us.
Lakini aibu itakaa na Ufaransa kwa miaka mingi ijayo endapo hawatawaunga mkono.
Rest assured, Israel will fight until the battle is won, for our sake and for the sake of the peace and security of the entire world.
Lakini hayo yakiendelea, Israeli imeishambulia Gaza na Beirut, huku shambulio la Oktoba 7 likikumbukwa mwaka mmoja baadaye. Mwaka mmoja baada ya mashambulizi ya Oktoba 7, Israeli inasema inashambulia maeneo yanayolengwa na Hamas katika eneo la Gaza pamoja na Hezbollah nchini Lebanon. Israeli pia imeishambulia Beirut na kuwataka watu zaidi kuondoka kusini mwa Lebanon. Israeli inadai kushambulia makao makuu ya kijasusi ya Hezbollah nchini Beirut. Haya yakiendelea, nyakati za miaka mingi iliyopita, Nabii Isaya alitabiri haya na kuandika akisema katika kitabu cha Isaya mlango wa 10 mstari wa 33 na mstari wa 34 unasema, Angalia, Bwana, Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu za kutisha, nao walio warefu wa kimo watakatwa, na hao walioinuka wataangushwa chini. Naye atavikata vichaka vya msitu kwa chuma, na Lebanon itaanguka kwa mkono wake aliye mwenye uweza. Vita ya Mashariki ya Kati ni vita endelevu kwa waombaji na waonaji. Wazidi kuliombea taifa takatifu la Israel. Katika mengi inayopitia, mimi Jonathan Landa. Karibu wakati mwingine.